Simba kazi yake sisi ni nafasi ya 6 Afrika. Kwa hiyo si kazi yetu ni kupiga msasa, sheria zifuatwe. Sisi Simba tunachotaka kanuni na sheria zifuatwe.
Hicho tu.
Sisi ndo kazi yetu. Timu kubwa sasa hivi Afrika tumekuja kupiga msasa. Hamjasikia leo National imegoma huko?
National Ahly nimesikia.
Mmesikia hamjasikia? Ndo kazi ya timu kubwa.
Nimesikia.
Yaani hiyo ndo kazi ya timu kubwa.
Timu kubwa kugoma.
Ili timu ndogo sio kugoma, kupiga msasa. Tanzania tulikuwepo hatujui kwamba kunatakiwa timu ikafanye mazoezi kabla ya mechi siku moja nyuma. Simba imekuja imetufundisha hata nano kanuni inavyosema. Tukakutana na uvamizi, watu wamevamia basi yetu, wanatuzuia tusifanye mazoezi. Tukaondoka tukageuza timu yetu, tukaandika taarifa kwa umma na tukapeleka barua kwamba hatuwezi kushiriki hiyo mechi kutokana na nini, tumeona tumefanywa vitendo sio vya kiungwana. Si ndio?
Ndio.
Bodi ya ligi imekuja imefuatilia barua ya Simba, kajiridhisha, akaona kweli Simba tuna hoja na tuna mantiki, wakaigairisha mechi. Tafsiri sahihi, Simba ikikimbia mechi, ingekuwa bodi ya ligi wangepuuza barua ya Simba, ingekuwa bodi ya ligi wangeendeleza na mchezo. Hapo kuna vitu mvielewe tofauti. Simba haina uwezo wa kugairisha mechi, ila Simba imegomea mechi. Kuna vitu viwili, kugairisha na kugomea.
Imegomea mechi. Imesusa.
Wenye mamlaka kugairisha mechi ni bodi ya ligi. Na bodi ya ligi wakaona Simba anahoja, ndio maana kagairisha mechi. Na ndio maana mechi haikuendelea, na ndio maana Simba haikupeleka timu. Na ukiangalia ndugu zetu wanasema anagomea dabi inayokuja ambayo tarehe itapangwa.
Ndio. Ndio, hawataki kucheza.
Hebu tuashumu kwanza. Tufanye Yanga anaenda kuishtaki bodi ya ligi. Tufanye Yanga ametoka hapa ameenda kuishtaki bodi ya ligi.
Na hawataki ule uongozi wa Almas Kasongo ule.
Nisikilize. Ndio nisikilize hapa tutajua uelewa mdogo wa watu.
Sawa,
Bodi ya ligi. Tunarudi katika vifungu vya sheria. Je, mnatambua kwamba hawa makomando ya hizi timu hawatambuliki kimpira? Mnakijua hiko kitu?
Hiyo inajulikana.
Inajulikana eh? Sawa, tufanye bodi ya ligi wameitwa kasi. Wanauliza kwa nini mgairishe mechi? Bodi ya ligi wanajitetea, mimi nasimama kama bodi ya ligi hapa.
Wewe sasa kama bodi ya ligi.
Nasimama hapa. Ndio najitetea. Kweli nimegairisha mechi, lakini mimi ndio nina dhamana ya kugairisha mechi au kutokugairisha. Na tuna vifungu vyetu vya sheria katika nchi. Simba imeandika uharaka kwamba wamevamiwa na watu au makomando. Kitafsiri ya mpira makomando hatambuliki, ni watu wasiojulikana. Kwa hiyo Simba wamevamiwa na watu wasiojulikana. Kwa usalama wa wachezaji, kwa usalama wa mpira wetu, tukaamua tusimamishe mechi, tufuatilie watu wasiojulikana, tutapanga tarehe mpya. Bodi ya ligi watakuwa na kesi hapo.
Sawa sawa. Sawa,
Wewe mwandishi nakuuliza, bodi ya ligi watakuwa na kesi?
tuiachie yenyewe itoe kwanza tamko.
Hamna, acheni siasa, sio tamko.
Tuache kwanza yenyewe ifanye tamko, itoe tamko lake.
Dunia inatakiwa ijue, watu watakuwa wajifunze. Simba kazi yake sisi ni nafasi ya 6 Afrika. Kwa hiyo si kazi yetu ni kupiga msasa, sheria zifuatwe. Sisi Simba tunachotaka kanuni na sheria zifuatwe.
Hicho tu.
Sisi ndo kazi yetu. Timu kubwa sasa hivi Afrika tumekuja kupiga msasa. Hamjasikia leo National imegoma huko?
National Ahly nimesikia.
Mmesikia hamjasikia? Ndo kazi ya timu kubwa.
Nimesikia.
Yaani hiyo ndo kazi ya timu kubwa.
Timu kubwa kugoma.
Ili timu ndogo sio kugoma, kupiga msasa. Tanzania tulikuwepo hatujui kwamba kunatakiwa timu ikafanye mazoezi kabla ya mechi siku moja nyuma. Simba imekuja imetufundisha hata nani wanaitwa hawa leo wanaitwa nani watu hao, umeona wamekuja jana kufanya mazoezi, na Yanga pia jana wakaja baada ya kukumbushwa na Simba.
Ahly. TMA.
Yanga wenyewe jana wamekuja jana kwa mujibu wa kanuni, wamekuja jana baada ya Simba kupiga msasa.
Ndio.
Bila Simba watu wasingekumbuka majukumu yao.
Sawa, turudi kwenye FA. Nanili umemwona lakini nani SGR
Mchezaji
unamzungumziaje?
sio tunamzungumziaje?
Ndio wewe sasa unamzungumziaje?
Budo ni mchezaji, uwezo wake kweli hautulizishi kama maana kuna muda tuache unafiki, uwezo wake hautulizishi, lakini tunapeleka salamu ajitahidi kujituma uwanjani.
Uwezo ambao ameuonyesha leo. Ndio.
Simba si hatumtupi mtu, na bado ana muda, ligi mechi bado zipo, anapopata nafasi ajitahidi kujitoa ili atuaminishe sisi mashabiki. Kiukweli hatuwezi kuficha uwezo wake, sisi binafsi haturiziki nao, haturiziki na hatuwezi kuficha ficha.
Hauridhishwi nao. Na nani unamtamani sasa kwenye FA?
Kwenye FA mimi nataka mimi kiukweli, unaiona sakasaka yote hii tunamtafuta Yanga.
Maana TMA tayari ameshatolewa. Mnamtafuta Yanga.
Yaani sakasaka unaiona hii inaitwa sakasaka, na kugoma hawezi wewe.
Kama Kigoma ligi kuu mkutane FA.
Yanga kugoma hawezi. Taka
Ikiwa kama wewe juzi ulimkimbia na unasema kwa kanuni, je, unataka kukutana naye FA itakuwaje? Na kwa mpira huu ambao tumeuona Simba leo?
mwandishi sikitisha, sisi hatujamkimbia Yanga, sisi tumefuata kanuni za nchi. Timu yetu imevamiwa.
Kwani tukacheza sisi? Maharamia wamevamia timu yetu, hatuwezi kucheza.
Mandala
Sisi tunamsaka Yanga na Yanga jeuri ya kugoma dabi hawezi.
Hawezi.
Yaani taka asitake atacheza.
Kwa hiyo
Sisi sikiliza, sisi ndo tutapanga tarehe, sisi tutapanga muda, taka sitake atakuja na dabi atacheza.
ikishindikana ligi mnamtafuta FA.
Hamna kushindikana, ligi atapigwa na kwenye FA atapigwa kote kote, akimbii.
Mandala.
Yaani kifo kikimbiliki. Na huu ubaya ubwela kila mtu utamkuta. Huu ugonjwa ubaya ubwela kila mtu utamtafuna.